Historia na ufahamu wa watu wengi hasa Wakristo ulimwenguni wanaitafsiri bustani ya Eden kama sehemu nzuri yenye kila aina ya matunda na chakula. Lakini ukweli ni kwamba Eden siyo sehemu bali ni mazingira ambayo ni matakatifu. Lakini pia haya ni mazingira ambayo stahili kuwa mwema na kuyaishi mema ikiwa utakuwa katika mazingira hayo. Kama ilivyo katika neno kanisa. Kanisa linaweza kutumika kama jengo, lakini muda mwingine ni mazingira ambayo yanaweza kutengenezwa sio kwa namna ya kuonekana kwa macho na ibada ikafanyika. Hivi ndivyo ilivyo katika maana ya neno Eden. Vitabu vitakatifu vinatueleza Adamu ndo mwanaume wa kwanza na pekee kutumwa na Mungu, yaani katika uwepo wa Mungu. Hata hivyo, maandiko yanasema Mungu akaona si vyema Adamu akae peke yake, akaamua kumtafutia msaidizi, yaani Eva. Kuna mambo ya msingi ya kuyafahamu kabla ya kuanzisha mahusiano ambayo ni ya kudumu, kwa maana yale ambayo yanaishia kwenye ndoa. Inawezekana wewe ni mama, inawezekana wewe ni baba, lengo lako ni kuingia kwenye ndoa. Basi haya ni mambo ya msingi sana kuyafahamu kabla hujaingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, mwanaume wa ndoa na wa kufika naye mbali lazima apatikane katika uwepo wa Mungu, yaani Eden, ambako ndiko Mungu alimtuma huko. Kwa dunia sasa tunaweza kusema mwanaume lazima awe na hofu ya Mungu na mwenye kutambua uwepo wa Mungu. Jambo la pili ambalo ni la muhimu kwa mwanaume kabla ya kuingia kwenye ndoa ni kazi. Narudia tena, ni kazi. Usishangae ukienda kuoa, mara nyingi utaulizwa unafanya kazi gani? Kazi ni muhimu. Na hata katika historia ya maandiko matakatifu ya Biblia kwa wale wa Kristo, Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15 inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Narudia tena, ailime na kuitunza. Kutunza hii ni kazi, lakini pia kutunza ni wajibu wa mwanaume. Tunaposema kutunza ni kuhakikisha maintenance inakaa vizuri. Hii maana yake nini kwa tafsiri nyingine? Mwanaume una wajibu wa kumtunza mwanamke uliye naye. Lakini pia kulima ni pamoja pia na process za maintenance. Mwanamke uliye naye hakikisha unamtengeneza wewe mwenyewe. Lakini pia Mungu amempa mwanaume nguvu zaidi, sio kwa ajili ya kumdhuru mtu anaitwa mwanamke, bali hizo nguvu nyingi ni kwa ajili ya kumlinda mwanamke. Lakini pia Mwenyezi Mungu amempa mwanaume uelekeo na ujuzi wa mambo. Huu mfano umekuwa ukitumika sana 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 kwa wanaume. Mwanamke anaweza akakuuliza, mme wangu, kwenye hili jambo unadhani tufanye nini? Kosa ambalo lilimfanya Adamu pia aingie kwenye dhambi, aliamua kumuuliza pia mwanamke, je, wewe unadhani tufanye nini? Kosa kubwa sana hili.
Mwanaume inabidi utafute mwelekeo, inabidi utafute suluhu na utoe jibu sahihi kwa mwanamke unapoulizwa jambo. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo mwanaume hutakiwi kulifanya ni kuhakikisha hautoi mwelekeo. Pale ambapo hautoi mwelekeo kwa mwanamke, unasababisha mwanamke akae kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Kosa kama hili kubwa, na hili ndilo lililompoteza Adamu katika ile bustani ya Eden, kwa kuwa mwanamke ndo alikuwa na maneno mengi ya kumzidi mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanaume kutafuta solution na kutafuta direction kwa ajili ya mwanamke. Usimwachie yeye ndo akawa mzungumzaji wa kuongea kila kitu, itakupoteza na itakuharibia familia yako. Baada ya hapo, Mungu ndo akasema si vyema mwanaume huyu kuwa peke yake, na akaamua kumpa msaidizi wake. Hii maana yake ni kwamba haya mambo mwanaume anapaswa kuwa nayo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Swali ni je, ni ndoa ngapi zinaanza kimakosa? Usifanye makosa kwa sababu ndoa yako itayumba. Usithubutu kufanya haya makosa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hakikisha unayafahamu haya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Inawezekana wewe ni mwanaume, inawezekana wewe ni mwanamke. Haya ni mambo ya msingi mno unaotakiwa kuyazingatia kabla hujafika kwenye ndoa. Asante kwa kuitazama, asante kwa kuisikiliza Lecture of the Day na Lecturer wa Taifa. Naitwa Given Psychological Motivator. Unaweza ukanifollow Instagram kwa kutumia GPM_TZ, lakini YouTube ninatumia GPM. Usiache kujifunza katika maisha, kwa sababu maisha hayajawahi kuacha kukufundisha wewe. Waingereza wanasema don't stop learning in life because life never stop teaching you. Lakini pia ningependa nikukaribishe vizuri sana katika huduma zifuatazo: Relationship Matters and Seminars, Career Guidance and Counseling, Seminars and Training, Private Session, Wedding and Corporate Event MC, WhatsApp groups, matangazo, media interviews. Usipate tabu, tukutane kwenye 0738345133. Thank you for your time. See you tomorrow kwenye Lecture of the Day. Thank you. See you.